Wako tuambie kwa namna ambavyo umejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Nashukuru kwa kweli tumeamka vizuri tukiwa na afya njema. Tumefanya mazoezi ya mwisho asubuhi ya leo, tumemaliza vizuri, kila mtu yuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa kila mchezaji. Nashukuru watu, morali iko juu kwa ajili ya kupambana katika mchezo wetu wa kesho.
Kwenye mechi tano za mwisho mlizocheza ikiwemo ya FA mnapoteza moja, mnashinda mitatu, moja suluhu dhidi ya EF. Ile mentality ya win win mliyokuwa nayo kwa sasa ligi baada ya kusimama, kuna kitu gani mnakiona cha tofauti hususan kwa upande wa wachezaji wenyewe?
Ni kweli tulikuwa tuna mwendelezo mzuri wa raundi ya kwanza na mechi zetu za mwisho, lakini kuna ingizo jipya limekuja pia sasa hivi, kuna wachezaji wenzetu wameongezeka kama wanne sio watatu hivi. Tumecheza sana mechi za kirafiki na makocha amepambana sana kuhusiana na hicho kitu ili irudi ile morali yetu ya tuliotoka nayo mechi za mwisho. Nashukuru tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Wachezaji wamekuja wamefiti vizuri kabisa, tunaendelea vizuri kwa kweli.
Hamisi, we ni mchezaji mzoefu na ningependa nipate uzoefu wako katika hili. Timu nyingi zinazocheza na Yanga hasa msimu huu tumeona zile timu zilizo daraja la kati. Hapa nazungumzia timu kama Namungo, Dodoma Jiji na Kagera Sugar. Tumeona zikiruhusu mabao dakika 5 za mwisho na kupoteza zile pointi ambazo walikuwa wanatarajia kuzipata mbele ya Yanga. Kwako wewe unazungumza nini na wachezaji wenzako na unahisi nini huwa kinasababisha jambo kama hilo kutokea, na kwenu nyinyi mmejipangaje?
Ni kweli inatokea sana hiyo hali, lakini kutokana na ukubwa wa mechi, unajua wakati mwingine kuna ile pressure ya mechi, si unajua ikifika dakika 5 10 tayari watu washaingia mchezoni, inakuwa ndio inakaa vizuri na nini, kila kitu kinaenda vizuri. Sisi tumejipanga na hilo pia, tusiruhusu goli la mapema, kwa sababu tushaangalia mechi zao Yanga mbili zilizopita, tunaona wenzetu jinsi gani wanavyocheza nao na wanafanikiwa kiasi fulani. Kwa hiyo na sio hiyo pia tume kama wachezaji tunakaa tunaongelea matatizo ya Yanga na udhaifu wao, ili tuwe na uzuri wao pia inapoanza mechi na kasi yao wanakuja nayo, ili tuweze kuimaintain, tusiruhusu goli la mapema yani.
Hamisi, tumezoea kuona hizi timu kubwa kwa maana ya Simba pamoja na Yanga zikisafiri kwenda mikoani kwa ajili ya mechi zao. Tunaona mashabiki wengi wanakuwa upande wao, kwa maana uwanja unaweza ukajaa mashabiki wakawa wanazishangilia zile timu ngeni, tofauti na hivi ambavyo inakuwa kwa timu zingine. Labda hilo haliwazi kwa namna yoyote nyinyi kama wachezaji wa Tanzania Prisons kuona mashabiki wote wanakuwa upande wa timu pinzani?
Kiupande wetu tunaona halituathiri kwa sababu kwanza tuko nyumbani, ushanifahamu. Alafu la pili hicho kitu kama mchezaji tushakutana navyo mara nyingi sana, ushanifahamu, mara nyingi sana kucheza na Yanga na Simba au na Azam, Yanga na Simba tu sana. Kwa maana hiyo haitotuathiri, kwa hiyo tushazoea.